Long-distance drivers were Tuesday evening forced to look for alternative fueling stations outside Nairobi CBD. A spot check by TV47 within the city shows that while some fuel stations did not have fuel, others had put a limit to the amount of fuel a driver could fill. Stanley Nyaringita visited different fueling stations and now paints the countrywide picture.
Tuesday evening, drivers of these 14-seater matatus opted to park their vehicles at this petrol station.
When you drive into this Total Energies at OTC, the first thing that the teller here actually tells you is there is no fuel.
This situation has caused drivers like Stephen Kariuki to drive kilometers away in search of fuel as he prepares his journey to Nyahururu.
Kama kwetu pande ya Nyahururu hakuna pahali iko mafuta. Sasa tumeambiwa pahali mtu anakuta mafuta unajaza tank in case mpaka pahali utapata mahali ingine.
Mafuta ya petroli peke yake ndio inapatikana, diesel hakuna.
A spot check in different parts of the country reveals a similar script. Long queues at fueling stations.
Imagine sai ningekuwa mahali pengine, but bado tuko laini, sijafikiwa, natafuta hiyo mafuta.
Tuliambiwa hakuna shortage ya mafuta, mutapata mafuta, msikuwa na wasiwasi. Lakini saa hii tumepanga mafuta tangu asubuhi mpaka saa hii bado sijafikia na sijui kama nitafikia.
Like before nikuja hapa nipate mafuta, I've traveled to more than 20 stations, petrol stations, na bado.
Increased fuel prices.
Mahali gari yangu imezimikia na uziwa kibuyu shilingi 200, mafuta nayo niweze kununua ya 400.
Kila mtu gari jana alikuwa pikipiki anapewa 200, gari kubwa ama gari hizi za kawaida 1000, na hiyo huwezi fanya, huwezi tupeleka mahali.
And frustrations from Kenyans, with some accusing fuel stations of hoarding the fuel.
Na mahali tumeona watu na petroli mingi hapa town jana. Juzi gari ilimwaga mafuta. Lakini jana vile walisema labda mafuta itaongeza bei, tukaona ikifungwa. Inafungwa tukiangalia na macho yetu.
This as the Energy Committee in the National Assembly as Wednesday warned fuel business persons against hoarding fuel.
Hatia wewe kuchukua ukingoja bei ipande, kwa sababu tunataka kuwaomba ya kwamba waachilie hiyo mafuta ndio watu waweze. Alafu pia tuombe wananchi wa Kenya ya kwamba tusiwe tuna panic.
Affected residents in different parts of the country now fear that the fuel shortage will have a ripple effect to the prices of basic household goods as well as fare prices. Stanley Nyaringita, TV47.